Tuko maeneo ya Mwenge, eneo la ITV, na tuko na rais wa mashabiki anaitwa Goza Chuma. Ataweza kuelezea mtanange ambao unaenda kufanyika siku ya Jumamosi baina ya Kaizer Chiefs dhidi ya Simba, ambao Simba wanaikaribisha Kaizer Chiefs katika uwanja wa nyumbani, uwanja wa Benjamin Mkapa. Karibu.
Sawa. Naenda kuzungumzia mchezo huo wa robo fainali hatua ya pili baada ya mchezo wa kwanza kufanyika na Simba kupoteza kwa mabao 4. Na kitu ambacho naenda kukisema katika mpira siku zote huwa wanasema hakuna haiwezekani. Yaani kwenye mpira hakuna swala la haiwezekani, ila kuna kitu kinaitwa ngumu. Yaani mechi itakuwa ngumu, lakini sio kwamba Simba haiwezi kupindua matokeo, kwa sababu mpira ni moja kati ya vitu vyenye roho mbaya sana. Unaweza ukafurahi karibia takribani dakika 89, lakini dakika 90 unaweza ukaja ukalia. Kwa hiyo kwa vyovyote hii mechi naenda kuiona ni moja kati ya mechi ngumu zaidi ambazo zitaenda kuchezwa, lakini endapo Simba kama wakifanikiwa kupindua matokeo ama kupata ushindi wa kuiondosha. Ushindi sina shida nao. Ushindi wanaweza wakapata goli 2, goli labda hata goli 3 wanaweza wakapata. Lakini kama wataenda kuiondosha Kaizer Chiefs kwa kuweza kuifunga, kama ni mabao 4 wakaenda penati au wakawafunga mabao 5 Kaizer bila Kaizer Chiefs wakaondoka, mimi nadhani itakuwa ni Simba ambayo hatujawahi kuiona, kwa sababu itakuwa ni Simba ambayo imeenda kwenye climax, kwa sababu Simba hii inatakiwa icheze kwa umakini katika sehemu zote. Yaani Simba hii inatakiwa ijilinde, Simba hii inatakiwa ishambulie. Na tukiangalia kwenye mchezo wa kwanza hatujaiona Simba ya namna hiyo, kwa sababu katika mchezo wa kwanza Simba yenyewe haikupata hata target moja. Kwa hiyo kama hakupata hata shot on target moja, it means ni Simba ambayo haikucheza vizuri sehemu ya mbele, ama walizuiwa zaidi sehemu ya mbele. Kama Kaizer Chiefs watakuja na plani ambayo walikuja walicheza nao Simba kule South Africa, basi ni moja kati ya gemu ambazo zitakuwa ngumu zaidi, na ni gemu ambayo naweza kusema kama Simba ina mlima mkali sana wa kuupanda, na inaweza ukawa zaidi ya Kilimanjaro kama endapo Kaizer Chiefs watakuja na plani ambayo walicheza nayo nyumbani. Ila kama Kaizer Chiefs watakuja kwa kutowaheshimu Simba, kwa kuamini kwamba tumewafunga goli 4, mchezo umekwisha isha, basi lolote linaweza likatokea kwa Mkapa. Ila wakija na heshima ya kusema Simba kwao huwa hafungiki kirahisi, Simba kwao ni mzuri zaidi, anaweza akafanya jambo lolote, mimi naona kabisa gemu inaenda kuwa imemalizika toka ilipochezwa kule South Africa. Lakini kwenye mpira lolote linawezekana, na naamini hii inaweza ikatokea kwenye huo mchezo. Kikubwa zaidi kama anavyosema mashabiki ni moja kati ya sehemu ambazo huwa wanatoa hamasa kubwa zaidi kwa Simba. Hapa katikati wamecheza mechi kadhaa za klabu bingwa bila ya kuwa na mashabiki, lakini kesho mashabiki kadhaa wameruhusiwa kuwepo. Hii ni moja kati ya sehemu ambazo ni ushindi wa timu zetu za Tanzania pindipo wanapokuwa na mashabiki, na Tanzania watu wanapenda sana mpira. Kwa hiyo ile uchagizo wa mashabiki wa upande huu na huu naona ni inaenda kuleta hamasa zaidi, na ile kauli mbiu yao ambayo wameiweka kwamba ama zao ama zetu, basi naona inaenda kufunction kwa sababu watakuwa na muitikio wa mashabiki jukwani. Kwa hiyo uwepo wa mashabiki majukwani nao naona unaenda kuongeza chachu ya Simba kupambana zaidi, kupata matokeo. Kupata matokeo watapata, ila kumuondosha Kaizer Chiefs, mimi nadhani mashabiki wanaweza kawa na role kubwa sana ya kuwachagiza wachezaji wao kwa kuwashangilia na kuweza kuwaambia kwamba inawezekana. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea siku hiyo, lakini kikubwa zaidi mimi naiona kama ni game ambayo ni ngumu sana kwa Simba kubadilisha matokeo, lakini kwenye mchezo wa mpira hakuna jambo lisilowezekana, ila kuna kuwa na ngumu. Kwa hiyo ni ngumu Simba kubadili matokeo, lakini sio kwamba haiwezekani.
Unadhani kikosi kilichopangwa wakati wa gemu ya Simba na Kaizer Chiefs iliyochezwa South Africa ndio ilosababisha hadi Simba kugongwa goli 4?
Hapana, kikosi ni kile kile. Ambaye anaweza kama amekasoro labda Mkude hakuwahi kucheza katika mechi za awali za klabu bingwa.
Na kutokana na adhabu zile, kwa hiyo Mkude hakucheza na AS Vita, Mkude hakucheza na Al Merrikh, Mkude alikuja kucheza hapa na Al Ahly pia hakucheza. Kwa hiyo ile combination ya Lwanga na Mkude imeingia siku za hivi karibuni, kwa hiyo haijakuwa compact sana kama ambavyo Lwanga alikuwa anacheza na Muzamiru. Kwa hiyo hiyo ni sehemu pekee tu ambayo watu wanahisi ndio ilikuwa imeleta matatizo zaidi kwao. Lakini sidhani kama ndio sababu ya kikosi kile kupoteza. Lakini Simba ilipoteza kwa sababu nyingi tu. Kuna sababu ambazo inawezekana zilikuwa nje ya uwanja. Kwa South Africa, mchezo wa Kiafrika tunajua unachezwa nje ya uwanja kabla mjaingia nje ya uwanja, figisu na vitu kama hivyo. Lakini pia fitness ya Simba haikuwa vizuri kwa sababu takribani siku 14 Simba hawakuwahi kucheza game. Toka game yao na Yanga imeahirishwa, ikaja walitakiwa wacheze na Coast, game nayo ikaahirishwa, wakasafiri. Kwa hiyo toka tarehe 1 walivyocheza dhidi ya Kagera hawakucheza mechi nyingine, wakati wale walikuwa na match fitness katika hizo siku 14. Kaizer Chiefs walicheza mara 3, kwa hiyo walikuwa wana nguvu bado, wana ari, wako fiti. Kwa hiyo Simba kilichowaponza, moja, inaweza kutokana hawakuwa fiti; mbili, inawezekana pia ni mchezo nje ya uwanja walitolewa, hatuwezi kujua, hizo inakuwaga ni siri ya kambi kwa kile walichofanyiwa na vitu kama hivyo, ndio maana wakapoteza. Kwa hiyo Simba si kwamba ni kikosi kilikuwa kibaya cha kuweza kuifanya Simba ikakosa matokeo, kwa sababu mabadiliko yalifanyika pia na mambo yakawa yale yale. Hata alivyotoka Mkude, walivyoingia wengine mambo yakawa yale yale. Kwa hiyo ni game plan ya Kaizer Chiefs ilikuwa ni kali zaidi ya game plan ya Simba, na Simba walikuwa wachovu, hawana fitness, na ndio maana wakapoteza ule mchezo. Kama kwa sasa ule mchezo alichukua kama ku gain momentum, siku ya Jumamosi inaweza ikawa nzuri zaidi, lakini pia nao hawajacheza hapa katikati. Simba nao fitness bado nina mashaka nayo, lakini naamini kwamba safari hii watakuwa wanaingia kwa nguvu zaidi kuliko walivyoingia hapo mwanzo. Kwa hiyo kikosi tu kiko sawa, ila hawakuwa na nguvu ya kupambana kwa siku ile.
Una kipi cha kumshauri kocha wa Simba na benchi lake zima la ufundi?
Ushauri wangu ni kuangalia kikosi kwa sababu anahitaji matokeo, na mpaka sasa naweza kusema ama zetu ama zao, ikiwa na maana kwamba liwalo na liwe. Kwa hiyo kama ataamua liwalo na liwe, aangalie wachezaji wa kucheza liwalo na liwe, awe na wachezaji wanaokimbia zaidi. Yani kama naiona nafasi ya Morrison zaidi kwa siku ya kesho, naiona nafasi ya Miquissone, lakini pale katikati namuona Mkude akibaki nje, Mzamiru akicheza. Nafasi zingine naona ziko kama kawaida, ila tu kuna kuwa na ingizo la Morrison. Lakini pia ukitaka ushindi inabidi uweze kumwacha Mugalu nje. Mugalu ni striker ambaye anafanya unashinda lakini unazuia. Kwa hiyo kama unaweza kupata una mkakati wa kupata sare zaidi, ndio anacheza Mugalu. Lakini kwa ukiwa unahitaji ushindi, basi lazima uanze na Kagere ama Boko, ama uanze na wawili, Kagere na Boko. Sio Kagere na Mugalu, sio Boko na Mugalu. Mugalu ni mtu ambaye anatakiwa kuja kusupport kutokea nje. Either Simba imekwisha pata matokeo inayoyataraji, ama Simba inahitaji kuongeza goli moja, ama katika ushindi ule ambao watakuwa wameupata kwa wakati huo. Lakini sitaraji kwenye game ambayo inahitaji kufunguka ukamwona mtu kama Kagere uwanjani, nani I mean Mugalu uwanjani. Kwa hiyo pale ni zamu ya Kagere, zamu ya Boko, Morrison, Miquissone, Chama.